Waliachiwa kwa dhamana. Lakini pia kulikuwa na taarifa za kiongozi huyo kukataliwa kuingia kwenye baadhi ya balozi za Ulaya alipokimbilia kwa lengo la kuomba hifadhi kutokana na kile anachokisema kuwa ni hofu inayotokana na vitisho anavyopewa. Lissu anaanza kwa kutuambia yuko wapi sasa.
Niko katika ubalozi, makazi ya balozi wa Ujerumani Dar es Salaam tangu siku ya Jumatatu.
Kulikoni?
Naishi kwenye makazi ya balozi kwa sababu maisha yangu hayako salama. Tangu siku ya Jumamosi iliyopita napata ujumbe wa kunitishia maisha. Kwa niliondoka nyumbani kwangu siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu nikaenda ubalozini. Nikafuatwa na askari polisi wa Tanzania kukiwa kwenye magari mawili, nikakamatwa nikapelekwa kituo cha polisi Central, na isingekuwa uwepo wa maafisa wa kibalozi wa Ujerumani siku hiyo, pengine nisingerudi nyumbani kwangu.
Na unasema kwamba ulianza kupata vitisho siku ya Jumamosi kabla hujahamia kwenye makazi ya balozi. Ni vitisho vya aina gani ambavyo ulivipata na ni nani hasa aliyekuwa anakutisha?
Siku ya Jumamosi nilipigiwa simu na mtu ambaye hakujitambulisha, akaniambia kwamba mheshimiwa, maagizo tuliyopewa ni kumalizana na wewe once and for all. Na baadaye kidogo nikaletewa simu nyingine na mtu mwingine niambie hivyo hivyo kwamba mheshimiwa, oda ya kukumaliza imetolewa, kwa hiyo kama unaweza ukajiokoa jiokoe.
Kwa hiyo hawa waliokupa taarifa ni wale waliotumwa ama labda ni wasamaria wema?
Nafikiri kwa jinsi walivyojitambulisha ni watu ni wako katika hilo kundi la watu waliotumwa, lakini hawakubaliani na mambo haya.
Na utakuwa hapo hadi lini?
Nitakuwa hapa mpaka hapo usalama wangu utakapohakikishwa. Sipendi kukaa hapa, sina nakaa, sina kazi, ni mtu mwenye shughuli nyingi. Kwa hiyo nataka niondoke hapa haraka iwezekanavyo, na bahati mbaya siwezi nikajua itakuwa lini, kwa sababu wale wanaopaswa kuhakikisha usalama wangu wanaonekana kama hawataki kujikomiti kwamba nikitoka nje nitakuwa salama.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu tangu nimekuwa hapa kumekuwa na jitihada za mabalozi wa nchi mbalimbali kuiambia serikali ya Tanzania kwamba haya ambayo yanatokea sio masuala sahihi, na mpaka sasa hivi hizo jitihada hazijafanikiwa bado.
Na utakapofanikiwa kuondoka utabakia nchini ama utarudi Ubelgiji?
Nitaondoka kurudi Ubelgiji kwa sababu hali ya usalama sasa hivi sio nzuri hata kidogo. Hivi vitisho ni vitu ambavyo lazima nivichukulie kwa uzito mkubwa na wa kipekee.
Na labda bado unajiona utasimama tena kwenye kinyang'anyiro kijacho cha urais na utaendelea na harakati zako za kisiasa?
Tuombe Mungu atupe uzima, tujue miaka inayokuja itatuweka vipi, lakini nachoweza kusema waziwazi ni kwamba harakati ni maisha yangu.
Ni mwanasiasa kutoka huko nchini Tanzania, Tundu Lissu, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita.